Bana, hii ni Manara TV, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, leo tumekuja kwa kaka yetu Dotto baada ya kupokea kifo cha rafiki yake wa karibu Dida Shaibu. Tunataka tumsikie Dotto the way jinsi ambavyo aliumia baada ya kusikia taarifa za kifo cha dadake kipenzi Dotto. Nakuaje?
Salama kwema ndugu zangu.
Shwari.
Wazima kabisa.
Bana, pole kwa msiba.
Manara TV. Wote, si pole peke yangu. Dunia nzima, nchi nzima.
Sio, nataka kujua Dotto, wewe ulikuwa rafiki wa karibu sana na Dida. Taarifa labda za kifo chake, wewe labda zilikukuta ukiwa wapi?
Labda nikwambieni kwa masuala ya Kiislamu na kidini, hivi vitu havitakiwi tena kila siku kujirudia. Tushazika basi. Tena vingine vinavyoendelea ni uongo, ni umbea. Utachokoza vitu ambavyo watu duniani hawawezi kuvisikia. Kwa hiyo tuacheni hivi vitu. Kashazikwa msanii mwenzetu, mwanatasnia mwenzetu, sawa, mwanaharakati mwenzetu, mzalendo mwenzetu. Basi tunamwachia Mungu. Sasa itakuwa kila siku waandishi wa habari, kila mkilala mkiamka habari za Dida. Yaani mnachokonoa chokonoa. Ujue mimi najitambua. Ndio maana paka unaniona leo nipo duniani na paka nikapewa influencer kwenye makampuni kibao. Kwa hiyo hizi habari tuachane nazo.
Dotto, kabla hatujaachana nazo, umesikia Dotto, kabla
Tuulizeni habari za msingi. Hizo habari tayari za Mwenyezi Mungu. Ni dhambi kwanza mtu hayupo afu bado tunamzungumzia. Ni dhambi kwa Mungu.
Okay. Dotto, mimi nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako.
Kidini kwa sisi Waislamu ni dhambi. Ujue nini nishakwambia kumzungumzia mtu ambaye alokwenda amri kaburi.
Subiri. Sio kwa mabaya, tunazungumzia mazuri yake.
Hata kama kwa mazuri haitakiwi tena, mnamtesa huko alikokwenda mnajua. Kwa hiyo haitakiwi kwa sisi kidini. Kwa hiyo mimi nakufundisha hata kwa watu wengine ambao mna kila siku mnataka kuhojiwa kwenye media, kwenye ma interview kuhusu habari za dada yetu. Acheni kuongea. Sisi ni Waislamu, haitakiwi tena. Anompenda kamchukua, ina lillahi ina lillahi rajiun. Itakuwa kila mkikicha nyinyi waandishi wa habari, vipi si kuhusu Dida? Si acheni uchoganisho wa familia. Haswa wewe mwandishi wa habari Manara TV, wewe kichogo, acha. Ndio maana kwa tunagombanaga waandishi wa habari mnasusa mji. Mimi unajua najielewa, mimi ni mkubwa. Sasa isiwe kila mkikicha hamna habari, vipi habari za dada, sijui kuhusu kifo chake, wewe kifo chake unakijua. Kifo anakijua Mwenyezi Mungu. Nini sogeza mic yako.
Dotto, baada ya wewe kuwepo msibani, baada ya kuongea na waandishi wa habari, Issa aliposti video yako wewe ukiwa unalia. Akawa anasema
Vile vitu vya siku ile ile tunavyompeleka ndugu yetu amri kaburi, kila mtu lazima awe na uchungu kwa sababu hatuamini.
kwa nini unahisi Issa aliona kama machozi yako ni ya uongo?
Achana naye, unanisikia mtu dalali yule bwana. Unanikombanisha na mtu dalali, angalia. Wewe unaona mtu anashinda juani, mtu atakuwa na akili. Saa 12 kashaamka kana anauza chai. Mimi nimeamka saa 6 leo. Ndio nimekuja ofisini hapa. Na nyinyi ndio wa kwanza ndugu zangu mmeomba interview nikakupeni. Kwa sababu radio ya kakaangu na kakaangu namkubali, mpambanaji, mzalendo wa kweli kwenye nchi. Manara TV. Hilo tu. Kwa hiyo lakini ninakusemeni waandishi wa habari, msiwe kila mkiamka mnawafuata watu.
Dotto, hii ya mwisho.
Dada si ulikuwaje? Dhambi kumtaja mtu alishatangulia mbele za haki. Siku ile ile mazishini tushamaliza yameisha. Sasa nyie kila mkiamka na panki lako hilo, vipi habari za dada? Acha mambo hayo. Wewe bado uzungumzie habari zingine za kidunia. Sogeza mic yako nitakupiga kibao.
Sasa sikiza Dotto, maliza hii. Dida wewe ni mmoja kati ya mtu alikukutanisha na mwanao.
Hivyo vitu vishapita. Kila mtu kakutanishwa na mtu. Hajanikutanisha, aliniambia tu usimtelekeze. Kumkutanisha mtu unajua bwana wewe. Bwana wewe narudia tena. Ndio maana mimi nakupigieni waandishi wa habari tunagombana. Mpaka mkanichongea kwa mwenyekiti, sema mwenyekiti mtu wangu, akakone ninyi mnamchokoza mwenyewe Dotto Magari.
Sasa Dotto ilikuwaje?
Unajua nyinyi waandishi wa habari ni sana wale wasomi. Ndio maana tuna ugomvi mkubwa uishi. Nyinyi wasomi, unajua nyinyi wasomi nyie. Hata hivi sikuiteni waandishi wa habari ni wasomi. Kwa hiyo nyinyi wachokozi sana.
Sasa ilikuwaje ukagombana?
Mnaamua kunitoa kwenye reli ya muwezi.
Ilikuwaje ukagombana na waandishi Dotto?
Hawana akili, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu mimi wananichokoza. Nakubali wananichafua humo wanaandika ujinga ujinga, lakini wao nikiwachokoza eti wanajifa kwa sababu wao waandishi waogopeke. Kwa nini? Wote binadamu, nikawafunza tabia njema.
Usigombane na tasnia Dotto, itakupoteza.
Ai, hamna uwezo huo we. We, subutu. Mimi sina elimu yoyote, mtawezaje kunipoteza? Mtajisumbua wenyewe wenye elimu.
Dotto, Kizimkazi tena lini?
Sasa hivi liko kitaasisi kiserikali, kwa hiyo likipangwa tena tunaendelea. Kizimkazi oe, Mama Samia 2025 mitano tena. Yaani Kizimkazi ipo kama kawaida. Mwaka sio unageuka. Kwa hiyo mambo ni yale yale. Tuko moto. Kizimkazi ipo kila siku. Hapa yenyewe huko Kizimkazi. Au kama Dar es Salaam naye ishakuwa Kizimkazi. Au anataka umbea tu. Dar es Salaam nao Kizimkazi kama Zanzibar basi. Wote Kizimkazi. Dar es Salaam nao Kizimkazi.
Dotto, tumalizie kitu cha mwisho kabisa.
Na
Kitu cha mwisho kabisa. Mashabiki zako wengi wanatamani na wewe upate visa kwenda Marekani.
Mdogo wangu bwana, mwache hivyo. Mimi niko Kizimkazi hapa bwana. Mimi najua kusoma. Huko wanaenda wasomi.
Mbona kina Baba Levo anaenda?
Sijui wasomi. Mimi najua nini sasa? Huko nitaenda kuongea nini?
Kuna madubai unaenda Dotto?
Dubai si nchi ya Kiafrika ile, nchi ya Kiislamu ile. Tunakwenda kufanya udini, ibada, tunarudi. Hizo nchi za wazungu, Vingereza. Huko watu wanakaa gorofa ya 800. Nitaiweza mie? Nchi watu gorofa ya 800, nitaiweza?
Acha uoga Dotto info.
Mimi sitaki bwana.